Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi sasa mahujaji wetu wa Istiqama Hajj and Umrah Services Limited wanaingia kwenye mabasi kama mnavyoona kwa ajili ya ziara kwenda kutembelea maeneo matukufu ya Makka. Hivi sasa ni saa 2 kasoro robo saa za asubuhi hapa Makka al-Mukarrama. Ni wakati ambao mnauona jua limechomoza kwa sababu ya wakati wa kuchomoza jua nchini Saudi Arabia umekuwa ni mapema sana. Jua linachomoza saa 12 kasoro, na tunakwenda mapema ili mahujaji wetu wasipate joto kali na jua kali la kuwaumiza, wapate kushuhudia mambo kwa uzuri. Kuwa ni nasi hatua kwa hatua katika safari yetu hii, inshallah tutawajuza yanayoendelea.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Naam, wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Hapa ni Ghar Thawr, ni sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anafanya hijra na sahaba wake Abi Bakar radhiallahu anhu walisimama katika pango hili la Thawr wakati wakitafutwa na Makureish kwa ajili ya kuhujumiwa. Hapa ndipo ambapo ile aya maarufu inayojulikana ambapo inaelezea masahibu wawili idhuma fi ghar, wakati Abu Bakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa hijra, Abu Bakar wakitafutwa na Makureish kiasi ambacho walifika mpaka sehemu hiyo ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alibaki na Abu Bakar radhiallahu anhu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akafanya miujiza ya kutengeneza buibui na kuwafanya njiwa watage katika sehemu hiyo. Tumewaleta mahujaji wetu wa Istiqama kwa ajili ya kuja kujifunza na kuchukua ibra na mafunzo, namna gani Uislamu ulianza, namna gani walijitoa sahaba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuihami dini ya Kiislamu. Hapa ni sehemu ya kuchukua ibra na mazingatio. Tunatarajia kwamba mahujaji wetu wamejifunza kutoka kwa mashehe waliokuwa wakituelezea hapa historia ya pango hili, na lile linaloonekana kule juu kabisa ndiyo Ghar Thawr, ndio pango ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama pamoja na Abi Bakar radhiallahu anhu. Hichi ni kituo chetu cha kwanza, tutaendelea biidhnillahi taala katika vituo vingine vinavyofuata. Baki nasi ili ufaidike.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك.
Mahema ndio mahema yetu ya kukaa, na kwa kuwa mahema yote haya yanafika 50,000 au zaidi, yamejengwa kwa dizaini moja, yanafanana mno, yanafanana sana. Kwa hiyo kupotea hapa ni jambo la kawaida sana kwelikweli, kama mtu hakuwa mwangalifu. Vijia vyake na mahema yake nataka ufundi mkubwa sana. Hayo ndio makazi yetu ya siku ya mwezi 8 kuanzia asubuhi mpaka usiku. Mwezi 9 tutaondoka hapa, patakuwa patupu, hapana mtu, tutaelekea Arafa. Lakini mwezi 8 sote tutalala hapo. Hamjayaona kwa ukubwa wake na wingi wake, lakini ni eneo lenye mahema takriban ya kilomita 2-3 hivi. Eneo kubwa lina mahema mengi. Hapa tumeona machache kwa sababu hatukuruhusiwa kuingia ndani ya eneo lenyewe kwa ukubwa wake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Alhamdulillah rabbil alamin, tumekwenda katika ziara yetu kwa salama na amani, Na tumerudi sasa, kama tunavyoona mahujaji wetu wamerudi katika ziara hii ya kuona maeneo ya kihistoria katika dini yetu ya Kiislamu, na bila shaka wamejifunza mengi katika ziara hii yanayohusiana na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sira ya dini ya Kiislamu. Tutapata baadhi ya mahujaji kutupa mawili matatu ambayo wamejifunza katika ziara hii. Natarajia wamejifunza mengi, na hao ni kama mnavyoona ni mahujaji wetu ambao tumefika sasa katika hoteli yetu hii ya Nuzul At-Talai ambayo ipo karibu kabisa na haram ya msikiti wa Makka Al-Mukarrama. Tutapata mawili matatu kutoka mahujaji wetu kujua namna gani wamefaidika na ziara hii. Tuwe pamoja. Naam, wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, bado tunaendelea kuchukua maoni ya mahujaji wetu ambao wamesafiri nasi Istiqama Hajj and Umrah Services Limited, baada ya kutoka katika hii ziara fupi ya kuangalia sehemu za tarehe ya Kiislamu kuanzia hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo mengine mengi ambayo tumeyashuhudia. Tunaye hapa alhaji wetu Mwalimu Muqaddam, yeye atajitambulisha zaidi ni nani na anatokea wapi, na atatupa dondoo mbili tatu zilizofaidika nazo katika ziara hii. Mwalimu Muqaddam, karibu.
Naam, asante. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Jina langu Mkadam Juma Mwinyi, natokea Fuoni Uwandani, Unguja.
Mashaallah, Unguja.
Naam, nimekuja kwa hija kwa jumuiya ya Istiqama na leo tumekwenda ziara alikuwa katika wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukaenda Mina, Muzdalifa na tukapita Jamarati.
Naam. Hija. Naam. Leo tumekwenda ziara kabla wahi Mtume. Naam. Naam.
Na tumejifunza mengi sana kwa ajili ya dini yetu hii, na tumeona uchungu na machozi yalitutoka, lakini yalikututoka machozi yale ni furaha yetu.
Naam. Subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na furaha.
Nani alikuwa akikuelezeni historia hiyo katika basi?
Historia hiyo ilikuwa katika basi ya mwalimu wetu Mwalimu Suudi.
Mashaallah.
Naam, na amepata kwa undani kabisa kabisa.
Umepata kwa undani kabisa. Na mmesimama katika baadhi ya maeneo.
Baadhi ya maeneo tumesimama. Naam.
Alhamdulillah. Umeyaishi, maana ulikuwa unasikia tu Ghar Hira, Ghar Thawr.
Naam, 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 naam.
Leo umeona.
Nimeona leo. Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa hivyo tumeshukuru sana, tumefurahika katika ziara hiyo, na tunawaambia wale wenzetu waweke nia na ikesha Mungu awajalie wafanye wepesi, waje kujumuika na jumuiya ya Istiqama.
Amin.
Yani jumuiya ya Istiqama ni jumuiya, alhamdulillah, tunashukuru viongozi wetu wazidishie kila hikima na la kheri, awazidishie inshallah.
La khair. Amin. Amin. Na nyie pia.
Wana busara kubwa sababu ya sisi inshallah taala, wana busara kubwa sana, wanatufunza na hakikisha mpaka tumefanya kama vile walivyofanya wao. Kwa hiyo jambo hilo pia tumefurahika nalo sana kweli kweli.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Naam.
Allah azidi kuingiza furaha, akufungulie milango ya kheri katika maisha ya dunia na akhera.
Amin rabbil alamin. Kwa sababu ya khair. Naam, sawa. Naam, naam.
Vijana wako wanakuona sasa hivi Unguja huko kupitia Istiqama Swahili TV, unawaambiaje ndugu jamaa, marafiki?
Naam. Inshallah. Nawaambia ndugu na jamaa na marafiki tuko vizuri alhamdulillah rabbil alamin, siumi.
Uko vizuri? Huumwi? Hujapotea msikitini?
Sijapotea. Naam. Kabisa kabisa.
Alhamdulillah.
Mafunzo tuliyopata toka Unguja mpaka tuko huku, kama kabla hatujafika huku kama tulikuona kabisa toka tuko Unguja.
Mashaallah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Unaona eh? Kwa hiyo tulifika huku tulikuwa wageni lakini tulikuwa wenyeji kwa sababu ziara zetu zile.
Asha. Vichochoro vyote mshajulisha.
Tushajulisha nao. Naam, kabisa kabisa.
Alhamdulillah.
Tumejulishwa tawa.
Alhamdulillah.
Kabisa kabisa, tukajulishwa namba 3 huko.
Alhamdulillah.
Yani tukafahamishwa mpaka kwenye hoteli yetu hapo.
Alhamdulillah. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukatoka ukarudi bila kupotea.
Naam. Bila kupotea. Naam.
Msikiti uko mbali.
Hauko mbali. Msikiti yani kwa kweli sala zote unasali msikitini.
Unajikombea laki laki tu pale.
Naam, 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 kabisa kabisa.
Mashaallah.
Asante, shukrani.
Hija yako ngapi Mwalimu Mkadam?
Hii jambo ya pili.
Mashaallah.
Naam, naam.
Hija yako ya pili.
Ya pili.
Allah kulipe kila la khair.
Kwa sote inshallah, amin.
Natarajia Allah kukubalia hija yako, kufungulie milango ya kheri, haji makbul, urudi Unguja uwe mtoto mchanga.
Amin, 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 naam, amin. Mashaallah, alhamdulillah.
Ndio kwanza umezaliwa.
Naam, inshallah.
Jingine ningekwambia lakini naogopa nyumbani huko utakuwa hurudi.
Kama hivi.
Kila la khair. Au usitaki sasa hivi. Nitakwambia private.
Inshallah, kila la heri wala.
Kila la khair.
Naam, asante sana.
Shukran.
Kila la heri, asante.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.